Ebana, mshikaji mmoja Mchina mmoja ambaye anafahamika kama George Zhu, wengi wakipenda kumuita Zhajiang, ambaye alizaliwa mwaka 1988, ndiye mwanzilishi wa kampuni ambayo inafahamika kama Tecno Mobile. Na in case you don't know, kampuni ya Tecno Mobile ni kampuni ambayo ilianzishwa mwaka 2006. Ndio watengenezaji wa simu za Tecno, lakini pia ndio watengenezaji wa tablet, ndio watengenezaji wa vifaa vyote vya Tecno. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kampuni ya Tecno Mobile ambayo pia imeanzishwa na mshikaji ambaye anafahamika kama George Zhu, ndiyo kampuni ambayo inamiliki platform ambayo inafahamika kama Boomplay. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Boomplay ilianzishwa rasmi mwaka 2015 kukiwa imemaliza miaka 6 mpaka this time around, na eneo ambalo Boomplay ilikuwa released kwa mara ya kwanza linafahamika kama Lagos, ambao ni mji mkubwa wa Nigeria. Kutokana na sensa ya mwaka 2015, Lagos ilikuwa ina takriban wakazi milioni 14 na laki 8. Na kikubwa ambacho inabidi kufahamu, kuja kufikia mwaka 2018, Lagos ni moja kati ya jiji ambalo linatumainiwa kwa kuwa na zaidi ya wakazi milioni 23.5. Unaweza kuona the ambapo ni moja kati ya point nzuri ya kibiashara kutokana kwamba ina population kubwa. Sasa baada ya Tecno Mobile kuwa wameanzisha mtandao wa Boomplay, lengo lilikuwa ni kustream ngoma ambazo zinahitajika kwenda kwa watumiaji. Na kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba ina takribani watumiaji milioni 75 duniani kote mpaka this time around. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi kifahamu ni kwamba tayari imeshaingia mkataba na wasanii wengi ambao ni wa kimataifa na wengine ni kutokea Afrika, na lengo lake ilikuwa ni kukuza Afrika, lakini baadaye iliweza kwenda viral sana mpaka wasanii kutokea nje wakawa wamewiwa kuweza kuuza ngoma zao au kuingia mkataba na Tecno Mobile. Baadaye nitakuletea list ya wasanii ambao kutokea nje, lakini pia ambao wako ndani ambao wana mikataba ya kudumu pamoja na hii Boomplay ambayo iko chini ya Tecno Mobile. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba album ya mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abduka all the way from Mtwara, Tanzania, namzungumzia mtu mzima Harmonize, CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Siku ya tarehe 5 Novemba mwaka 2021 aliachia album yake ambayo inafahamika kama Ice School, huku ikiwa imesheheni zaidi ya nyimbo ikiwa imesheheni nyimbo 20. Na kikubwa pia ni kwamba mtandao huo imeweza kupata streams nyingi. Kwa upande wa Audiomack ina streams karibia milioni 1,700,000, lakini kwa upande wa Boomplay ni ngumu sana kuona streams za Boomplay mpaka labda wenyewe waweze kutoa takwimu watu wa Boomplay, kwa sababu zinakuwa zimefichwa. Lakini inadaiwa ni kwamba ni moja kati ya album ambazo tayari zimeshastreamiwa sana kwenye upande wa Boomplay ukilinganisha na sehemu nyingine pia. Sasa kikubwa ambacho tumebahatika kukiona ni the way ambavyo watu kutokea nchini Kenya na kutokea pande tofauti tofauti, the way ambavyo wanaonekana kuweza kuikubali ngoma ya mtu mzima Harmonize, I mean album ya mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi ambaye anafahamika kama Ice Cool. Mtu ambaye anafahamika kama Alan na anaonekana ni Kenya. Comment hii ameweza kuiandika tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2021 ikiwa ni saa 6 na dakika 22, ameandika wow, na anatokea Kenya. Lakini Gertrude Alamis ambaye anafahamika kama I mean ambaye anatokea nchi ya Qatar ameandika comment hii tarehe 11, I mean tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2021 akiwa ameandika saa 5 na dakika 51, ameandika album ya moto. Lakini huyu mtu mwingine kutokea Kenya ameandika true true, na huyu hapa alikuwa ana support point ya mtu Necessary ambaye pia na yeye ni mtu kutokea Kenya ambaye ameandika kuna wimbo mbovu ndani ya hii album ya Konde Boy. Kwa hiyo tumpatie maua yake akiwa bado yupo hai huyu kaka. Hizo ni comment ambazo zimeweza kuruka kupitia katika mtandao wa audio, I mean mtandao wa Boomplay ambao hapo mapema nilikusogeza na details zake. Lakini speaking of Kenya ni kwamba mtu mzima Harmonize tayari ameshawajulisha mashabiki zake kutoka Kenya kwamba anakuja kufanya show. Harmonize siku mbili zilizopita aliposti post ambayo inaonyesha kwamba ataweza kufanya show yake Kenya na kisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: Full December in Kenya. I can't wait. Mmekuwa mkinionyesha mapenzi kwa kiasi kikubwa sana tangu nilipoanza hii safari ya muziki. Nimechagua hii Disemba kuja kuwalipa fadhila. Nitajitahidi kila niwezavyo, at least miji mikubwa 10 nifike. This one will be stadium to stadium. Stadium done, tickets out next week. Oya, My first show will be tarehe 4 mwezi wa 12 Kakamega. But kwa sasa unachotakiwa kufanya nitajie mji ambao ungependa teacher asikose fika. Let's go. We need more six stadium. Kupitia hii tour nitahakikisha nashirikiana na wasanii wenzangu wa Kenya kutengeneza EP ya ngoma 5 ambayo nitaiita Genge Flavor. Sitoangalia ukubwa wala udogo wa msanii, lengo ni kuunganisha muziki wa Tanzania na Kenya. So please nitajie msanii unayemkubali ambaye unajua tukikutana kwenye ngoma kinawaka. Let's go. Mseto Festival. For more booking check with my brothers Mzazi Wilituva, Chopa TZ, Arthur Mopao na Maina wa Kagen. Hivyo ndo vitu ambavyo ameweza kuvipost mtu mzima Harmonize, ni kwamba ataweza kutoa EP na wasanii kutokea Kenya, lakini pia kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba ataweza kuspend mwezi wa 12 akiwa nchini Kenya. Sasa unaweza kuona the way ambavyo Wakenya wanamkubali Harmonize na anampokea kwa mikono miwili na anasubiria hii tour yake ambayo anaweza kuifanya mwezi wa 12 huko nchini Kenya. As I told you before kwamba nitaweza nikusogeze na wasanii ambao tayari wana mikataba yao pamoja na Boomplay. Mtu ambaye anafahamika kama Eminem, mmoja kati ya watu ambao anafahamika kama Marshall Bruce Mathers watatu kwa majina ambayo alipewa na wazazi, alizaliwa Oktoba 17 mwaka 1972. Ni mmoja kati ya watu ambao wana mkataba wa kudumu yeye pamoja na Boomplay kwa ajili ya kuuza ngoma zake. Lakini kuna mtu ambaye anafahamika kama Tekno, namzungumzia mtu mzima Tekno Miles, kwa majina ambayo anafahamika nayo ni anafahamika kama Augustine Miles Kelechi ambaye alizaliwa Disemba 17 mwaka 1990. Kwa hiyo Tekno mpaka this time around ana umri wa miaka 31, na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wana mkataba yeye pamoja na Boomplay. Lakini kuna mtu mzima Bob Marley, licha ya kwamba amekufa lakini kazi zake bado zinaendelea kufanya kazi, ambaye alizaliwa tarehe 6 Februari mwaka 1945 lakini akafariki mwaka 1981 na ilikuwa ni Mei 11, huku akiwa kwa majina ambayo alikuwa na wazazi anafahamika kama Robert Nesta Marley, wengi tukimfahamu kama Bob Marley. Ni mmoja kati ya ambao wana mkataba wa kudumu na kampuni ya Boomplay. Wapo wasanii wengi wengi wengi, akina Nicki Minaj, wasanii kama Nasty C, Jon Bellion, Brenda Fassie, Lady Gaga, Maroon 5, AK Anati, Jah Prayzah, Nonso Bassey, Mafikizolo, Sina Soul, LMI, Mr Eazi na wasanii wengine wengine wana mikataba ya kudumu wenyewe wa kuuza ngoma zao kwenye mtandao wa Boomplay. Bana, what I expect from you, nategemea kwamba utaweza kunidropshia maoni yako kwa comment section, lakini kumbuka pia kulike na kusubscribe, utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Sasa kikubwa ambacho nakitegemea za told you before, ukisha subscribe utaona maandishi kutokea ready yanabadilika yanakuwa colorless, na itakuwa kwamba tesha jengo na familia yetu media na elimu ifuate metote makala ambayo unastahili kuyapata, utakuwa ukiweza kuyapata hapa hapa Elly Media. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.